Habari ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Smart Brain TV. Karibu tena siku ya leo katika kipindi chako bora kabisa katika chaneli yako uipendayo ya Smart Brain TV. Leo ndakuletea mwanamke tunayemsifia kwamba ni bora, yuko vipi, ana sifa zipi? Yawezekana ungependa we mwenyewe kuwa bora au ujikague ni namna gani wewe uko bora. Sasa basi, kama ungependa ujijue uko bora kiasi gani, ama ungependa upate mwanamke bora, sifa zitakazoletwa kadhaa ndizo zinazokidhi viwango vya mwanamke bora anatakiwa aweje. Kabla tujaendelea na somo letu la leo, na kuomba usisite kulike video, kukomenti na kusubscribe ili uweze kujiunga rasmi kwa mwanachama, na ukigonga hiyo kengele kulia kwako, ndivyo ambavyo video zitakuwa zinawahi kukufikia kila wakati nitakapokuwa nazipandisha katika mtandao. Sifa ya kwanza ya mwanamke mpaka jamii ikamwona kweli huyu ni bora, au mwanamke ye mwenyewe ya kujitathmini kwamba ni kweli anastahili kuwa bora. Mwanamke ni lazima umsifie mumeo kama anaweza na kumudu vizuri kitandani, yaani ile hali ya kuwezea katika sita kwa sita pale mnapokuwa mna enjoy mambo yenu. Kwa mwanamke ni lazima amsifie, kwa sababu unaposhindwa kumsifia mumeo kwamba anaweza katika masuala ya ndoa, kumbuka kwamba unamsifia nani? Ina maana kuna mtu mwingine anayekutimizia. Kumsifia mumeo humjengea hali ya kujiamini zaidi na kuongeza ubunifu mwingine zaidi. Hata kama kuna sehemu ndogo anakwama, atajitahidi kupambana zaidi kwa sababu umeshampa sifa. Tofauti na aje asikie kwamba huwa unamponda, atavunjika moyo kabisa na hata kuona kama unafaa mbele yake. Hautakuwa bora kabisa katika mahusiano yenu. Na ni bora hata kama umegundua kuna vitu endi sawa, msifie kwanza. Hivyo vitu ambavyo endi sawa, tafuta namna nyingine nzuri ya kufikisha ujumbe wako. Ukifikisha vibaya, mahusiano yenu yatayumba. Kwani hakuna mwanaume ambaye hapendi kusifiwa kwamba anakamia show, hata kama akamii. Kama hujawahi kumsifia, jaribu leo na utaona matokeo. Bila shaka wanaume wanataka mapenzi zaidi kutoka kwa wanawake, na ndio chaguo la kwanza ama hitaji lao la kwanza. Hivyo jaribu kuwa mchokozi kimahaba, usisubiri kila siku yeye ndio akuanze ndipo muingie kwenye sita kwa sita. Fanya hivyo kuboresha penzi lenu. Sifa humfanya mtu ajisikie vema, ajisikie anaweza, ajisikie anatakiwa kufanya bidii zaidi ili endelee kumfurahisha yule anayemsifia. Wewe jaribu kumsifia, mambo yote atakuwa sawa, na mmeo atakuona yeye ni mwanamke bora katika maisha yake ambaye anamfurahisha kimapenzi. Sifa ya pili ni lazima mwanamke uwe mwelewa. Sifa ya pili ni lazima mwanamke uwe mwelewa ili usiwe kikwazo kila siku katika kauli na mipango yenu muipangayo. Mifano kadhaa ya mwanamke mwelewa ni pamoja na iwapo kuna jambo limetokea na hujapenda, yani hujapendezwa nalo, huna budi kumweleza mumeo kwa staha ili kulitatua. Mfano mwingine, akiwa na jambo anataka kuliongea, ni lazima ajitahidi kutafuta muda mwafaka upendezao na sio kukurupuka tu hata mumeo akiwa kachoka. Mfano mwingine, awe mwepesi kukosolewa na kuonywa pale akoseapo.
Sio wewe mwanamke kwa kuwa umekuwa ni boss lady unajiita, si mwanamke una pesa zako, basi ikitokea mumeo amekukosoa unavimba, unalia, unaleta vurugu. Hizo sio sifa za mwanamke bora. Lazima uwe mnyenyekevu, uwe tayari kukosolewa pale unapokosea. Pia ajue namna nzuri ya kujiongoza yeye mwenyewe, kwani sio lazima mwanaume kumchunga. Haiwezekaniki mwanamke huu unachungwa muda wote. Yaani mkiwa nyumbani akuongoze, amekuacha akutumie mtu anakuongoza. Hiyo ni tabu hiyo. Hizo sio sifa za mwanamke bora bwana. Aongeapo na mumewe huku kashika simu, ni vizuri aachane na simu kwanza kwa kumwangalia mumewe, kuonyesha anasikiliza. Kushika simu, hata kama umeshika tu simu, itaonekana huyo mtu unampuuza. Kwa kuiweka simu pembeni inaleta ladha zaidi, inaleta attention. Mwanaume atajiona kwamba anasikilizwa, anapendwa, anaheshimika. Pia ambaye sio mbishi, ikitokea anaelezwa afanye nini, inatokea mwanamke unaambiwa jambo dogo tu ambalo pia inawezekana ni jukumu lako, unaombwa umfulie nguo mumeo, unambishia, unamletea vurugu nyingi, anakuomba umletee maji, unakuwa mkaidi. Hivi unafikiri hiyo nyumba itakuwa nyumba kweli? Utakuwa ni mke bora kweli? Mwanamke mwenye sifa za ubora sio mbishi. Anafanya jambo hata kama anahisiwa lile jambo amefosiwa, analifanya kwanza, akishalitekeleza anatafuta muda mwafaka, anamwambia mwenzie kwamba pale ulinifosi nifanye hivi, lakini sijapendezwa. Mwanamke ni lazima awe mtu wa kuchambua kauli yake kabla hajasema. Sio neno lolote tu anaongea, hajui kwamba litamuumiza mwenzake au mwenzake atakuwa katika hali gani, anaongea tu. Hapana, hapo si sawa. Pia ajue kuvaa nguo sahihi mahali sahihi. Sio unakuna mwanamke ambaye mnaenda kanisani anavaa taiti, mnasema mtoke auti anavaa vitenge, kwa anakuwa anaenda tofauti, anavaa mavitenge kona zote. Inabidi mwanamke awe na upeo. Anaenda msibani, vitenge vinahusika. Anaenda klabu, anavaa suruali. Na hapo hiyo suruali kwa mmeamua muende wote, mnaongozana kwamba mwenzangu na wewe vaa twende pamoja. Sio nenda kanisani au msibani umevaa kitaiti hadi kisuruali au kikaptula. Maana yake nini? Wewe mwanamke si jamii itamuona kama chizi. Hata kama awe na tabia njema kiasi gani, watu watamuona tu hayuko sawa. Inabidi mwanamke aishi kulingana na mazingira ambayo yupo. Haiwezekaniki nguo ya kulalia ambayo anashinda nayo nyumbani kwake ndio iwe nguo ya kuondoka nayo kutembea mji mzima. Hapo si sawa. Twende kwenye sifa nyingine. Sifa ya tatu kwa mwanamke bora ni lazima awe na hofu ya Mungu moyoni mwake bila kushurutishwa, kwani ataepuka mambo mengi. Wanawake wengi siku hizi wamekuwa wajanja wajanja, wamekuwa watu ambao hawaeleweki, wamekuwa waogopi kwamba kuna mtu aliyeumba mbingu na nchi. Mwanamke ambaye anajitambua, anafahamu ya kwamba yupo yule aliyeumba mbingu na nchi na kufuata. Sio tu hao anaenda tu kanisani, anaenda tu msikitini au sehemu nyingineyo, hapana. Ila awe ni yule ambaye ana uwezo wa kwenda kusali katika roho na kweli. Mwanamke wa staili hiyo, hata yale yote mabaya ambayo atakuwa akifundishwa na mumewe aache, hawezi kuyafanya. Atatenda vile ambavyo Mungu mwenyewe anapenda. Hivyo atakuwa vema kwa mumewe, hata kwa jamii kiujumla. Twende kwenye sifa nyingine. Sifa ya nne ya mwanamke bora ni yule ambaye yupo sambamba katika mipango aliyopanga mumewe, ikiwa ni pamoja na Kumwamini mumewe kwamba anaweza. Kuwa naye karibu na kumpa muda, hasa mumewe akitokea kazini na kuna jambo linatakiwa kuelezwa ambalo pia kuwa pamoja ni pamoja na kusifia zile jitihada ambazo mumewe anakuwa akizionyesha katika mapambano ya kuyaendeleza maisha yao. Ni lazima awe mwanamke ambaye atakuwa sambamba akimpa muda wake mumewe. Sio mwanamke mume katoka kazini anaendelea kucheza karata na wenzake nje, anaendelea kuzurura huko akimwacha mumewe ajiandalie mwenyewe chakula, afanye na mambo mengine mwenyewe. Yawezekana kuna zawadi imekupa wewe hujui, unakaa nje, ile zawadi anaamua ampe mtu mwingine. Ile mipango mizuri ambayo labda ilikuwa anataka aongee na wewe, yawezekana hata inahusu familia yako wewe mwanamke, akaahirisha. Si hujaonyesha attention, ni aonyesha attention kwako. Kwa kumpa muda ni jambo jema sana mumeo, endapo mnajua mmeachana kwa kipindi fulani, akiwa kazini, akiwa safarini, au sehemu yoyote. Mwanamke ni lazima awe msikivu kwa mumewe pale apewapo maagizo. Kwenda sambamba ni pamoja na kuwa msikivu mzuri. Haiwezekaniki ikawa inasemekana kwamba mnaenda sambamba wakati sio msikivu, sio msikilizaji. Ukiambiwa jambo uko bize na mambo yako. Mwanamke ni lazima awe mshauri bora kwa mumewe. Kwenda sambamba haina maana kila kitu wewe kusikiliza tu na kusema ndio, ndio, ndio. Mwanamke umepewa uwezo mkubwa sana kikazi, kimaisha na masuala mengineyo ya kijamii. Hivyo ya kupasa uwe mshauri bora kwa mumeo, na huo ushauri uwe ni wa kujenga ili muweze kusonga. Mwanamke pia uwe mtunza siri wa familia. Sio umedokezwa jambo dogo tu, tuna mpango wa kununua kiwanja, wewe umeshatangaza mji mzima. Mumeo kapata matatizo kazini, kila mtu anajua. Jana mmekula dagaa, ushampigia simu mama yako, ushaambia familia yako yote. Mmekwazana jambo dogo, marafiki zako wote wanajua. Huo ni utoto. Mwanamke inabidi vitu vidogo vidogo na mambo ya msingi uwe na uwezo wa kutunza siri ili kuijenga familia bora. Kwani usipokuwa unatunza siri na mipangilio yote katika familia, yawezekana ukaibomoa familia yako kwa kuvujisha siri, ndugu na majirani wakafahamu, mwishowe ikawa tatizo kwenye familia yako. Yote katika yote, mwanamke lazima ajitahidi kujenga urafiki, urafiki wenye tija. Ninapozungumza urafiki, sio umetoka kazini unamdandia dandia tu, unamchezea chezea, hapana. Ni ile urafiki ambao kama ujuavyo, ukishamfahamu rafiki yako unakuwa unamfahamu ana mudi gani, niongee nini, yuko vipi, nifanye vipi. Kwa hiyo mkiwa marafiki na sio maadui katika nyumba yenu, ni lazima mipango yenu itaenda sambamba. Hiyo ni sifa ya nne ambayo inasema mwanamke ni lazima awe sambamba na mumewe katika mipango apangayo mumewe. Sifa ya tano, awe mchapakazi. Sio kila kazi anaweka mfanyakazi, hapana. Mwanamke anakuwa mvivu mvivu, hata kiu yake tu anamweka mtu, anamwajiri awe anamchotea maji anakunywa. Ana nguo mbili anashindwa kuzifua wakati ana shughuli nyingine. Huo uchapakazi utaendana pia na hali yake ya usafi. Mwanamke bora ni lazima awe katika hali ya usafi, usafi anaopigana nao ye mwenyewe. Mwanamke akiwa msafi na akiuonyesha usafi kwa mumewe, hata ikitokea hayupo, mumewe atajua kuwa kuna pengo katika nyumba yao, kwani akikumbuka ule usafi uliokuwa ukiufanya katika ile nyumba, lazima Ataona umuhimu wa mkewe. Haiwezekani mume awe ndo kila kitu, usafi wote kiujumla mume, nguo anajifulia. Unafikiri mwanamke akiondoka kwenye hiyo nyumba atakumbukwa kwa lipi? Kama kila kitu mwanaume anajitegemea, haitaleta kumbukumbu nzuri kwa mumewe. Kwa mumewe ni ngumu kukumbuka kama kila kitu anapigana mwenyewe. Lakini kama kuna nafasi ya mwanamke katika swala zima la usafi, atakumbukwa na ataleta chachu ya upendo na mapenzi wawapo mbali. Sifa ya sita ya mwanamke bora ni yule ambaye hana gubu. Sio mwanamke jambo dogo unaongea kila siku hadi mumeo anahama nyumba. Yawezekana mwanaume alifanya jambo miaka 10 iliyopita, kila siku unazungumzia jambo hilo hilo, ukitaka mumeo akupigie magoti. Wewe umekuwa nani bwana akupigie magoti? Mliombeana msamaha likapita. Na kuna wakati inawezekana sio kwamba alikukosea, ila tu wewe umekuwa ni mtu wa kuongea. Wanaume hawapendi mwanamke anayeongea ongea sana. Wanaume wanapenda mwanamke anaongea kiasi, mwanaume anatekeleza, iwe kwa kuhitaji mahitaji au masuala mengine. Wewe ongea, mwanaume atakusikia. Sio jambo moja unaongea unaongea. Punguza ugubu. Mwanamke bora sio mwongeaji sana, ni mtu wa vitendo. Anamkumbusha mumewe, kama ana uwezo kulifanya hilo jambo anafanya mwenyewe, maisha yanaendelea. Haipendezi gubu katika maisha ya ndoa. Sifa ya saba ni lazima mwanamke awe mkarimu, ambaye ana upendo na ndugu, jamaa na marafiki wawapo ama waonanapo nyumbani kwao. Ukarimu wa mwanamke waongeza upendo kwa ndugu, jamaa na marafiki. Haiwezekaniki mwanamke kila akiona ndugu amefika pale nyumbani anakuwa amenuna, mara eti anaumwa, mara tu anasingizia anajisafirisha tu, mara si nenda kwa rafiki yangu amefiwa. Wao akija tu ndugu upande wa mwanamume unafanya hivyo. Na kuna wengine sio wakarimu hata kwa ndugu zao kabisa, awe dada yake au mama yake, anafanya vile vitu visivyo. Wengine wameshindwa kuwa karimu hata kwa mama zao, wanafanya vile vitu ambavyo sivyo. Kwa staili hiyo inakuwa shida sana. Ukarimu huongeza upendo katika nyumba. Mwanamke akupasa kuwa mkarimu. Jitahidi kuwa mkarimu, mambo mengine yatakuwa sawa. Sifa ya nane ambayo itamuonyesha mwanamke kuwa ni bora ni pamoja na kutokuwa tegemezi. Mwanamke haimpasi kuwa tegemezi kwa mumewe kwa kila kitu. Vitu vingine vidogo vidogo waweza kufanya mwenyewe pasipo kumsubiri mumeo, hasa ukiwa una kipato kupitia ajira fulani. Kitendo cha mwanamke kujitoa na kuisaidia familia huongeza mapenzi. Kuna muda waweza mfanyia mwanaume surprise ndogo ndogo kama hata kumnunulia boxer na ikamfanya akukumbuke kipindi kirefu. Hebu fikiria, unamnunulia boxer ya 5,000 10,000, lakini ile shukrani atakao kuja kuitoa kwako itazidi hiyo pesa. Sio mara zote wewe umekuwa ni mtu wa kusema asante kila kitu. Kuna wakati inabidi ujitoe ili naye mumeo aseme asante mchango wako katika familia. Sifa ya tisa ya mwanamke bora ni yule ambaye ana shukrani kwa dhati, ambaye hushukuru matendo yote mazuri ambayo mumeo hutenda. Kuwa mtu wa shukrani huongeza credit kwa mumeo na kumbusti. Hata kama alikufanyia kidogo, atajikuta anakufanyia kikubwa zaidi. Haiwezekaniki mwanamke kila unacholetewa unaingiza gubu ndani yake.
Ukiletewa 10,000 unasema ungeleta 20. Ukiletewa kitu cha 50,000 unasema ingekuwa laki. Inatokea unaomba rasta, anakununulia rasta fulani, unaamua udisi. Kwa kila kitu wewe ni mtu wa kukikataa na kutokushukuru. Na hata ukijitahidi kushukuru, unashukuru lakini ikionekana hujafurahishwa. Hiyo itamvunja moyo mumeo kuleta zawadi zaidi. Jitahidi uonekane ni mtu wa shukrani, ili hata yeye anavyojitoa atajitoa kwa nguvu zaidi, hata kwa kidogo kile ambacho anakuletea. Sifa ya 10 ya mwanamke bora ni lazima awe na heshima, aweze kujiheshimu yeye mwenyewe na pia jamii yote kiujumla. Kwa mfano, haitakiwi kumkatisha mwanaume pale aongeapo mambo ya msingi kwa kumuingizia mambo ya utani. Haiwezekaniki mmekaa mnajadili masuala yenu ya msingi, wewe mwanamke dakika mbili umemwambia hebu sikia sikia sikia, anavyokusikiliza unamwambia utumbo na mambo mengine ya ajabu ambayo mkao mnacheka sio na majirani huko, ambayo hayana msingi kwa wakati huo. Hata kama ndiyo una jambo la utani, tafuta muda wa utani. Haiwezekaniki kila mwenzio anavyokuambia jambo ambalo litasongesha maisha yenu mbele, ndipo unamkatisha, unampa stori zako ambazo zitawarudisha nyie nyuma. Jitahidi wewe mwepesi wa kung'amua mawasiliano, ni muda upi uongee kipi kitafurahisha zaidi, kuliko usipojua ni jambo gani uongee wakati gani, itaonekana kituko na kuudhi na kumuuzi mumeo. Sifa 11 ya mke bora ni lazima awe mwaminifu, kwani uaminifu ni nguzo bora katika mapenzi. Sio kila siku wewe tu wafumaniwa ukifanya mambo ya ajabu hadi kupelekea mumeo kufanya jambo la hatari. Uaminifu ni uzungumziao ni pamoja na masuala mengineyo nje tu ya masuala ya mapenzi. Yawezekana ni masuala pia ya kifedha. Unapewa ufanye jambo fulani uliongoze kifedha, unashindwa kufanya uaminifu, unachota pesa, unapeleka kule unakofahamu wewe. Unapewa usimamie mradi, unashindwa, unafanya vile ambavyo inakupendeza wewe. Mumeo anasafiri, anaenda mbali, anakuacha ndani ya nyumba, na wewe unaingiza watu unaowafahamu wewe. Kwa hiyo unampa kazi atafute muda wa kuanza kukuchunguza, kukutambua wewe ni nani ili muishi bora. Hayo yanakuwa sio mapenzi. Muda wote mumeo anawaza kwamba akukamate vipi ili muachane. Hiyo haipendezi. Inabidi wewe mwaminifu, hata akipata pesa katika shughuli zake, hata una shida kukabidhi wewe, na hela ndogo ndogo za matumizi atakuwa anaomba. Lakini kama uaminifu kwako ni zero, anapata sehemu milioni, laki, 50,000 umshikie, siku mbili unamwambia sina umekopesha, hiyo inakuwa haipendezi. Unakuwa ni mwanamke wa ajabu. Sifa ya 12 ya mke bora ni pamoja na kutokumbana sana mmeo. Watafiti wa masuala ya mapenzi wamegundua kitendo cha kutengana kwa muda fulani mume na mke huongeza chachu ya mapenzi na kumfanya mwanaume ampende sana mkewe, kwani akiwa tayari kamaliza kile kitu ambacho anakipenda, akili yote hubaki kumwazia mkewe kipenzi. Huna sababu mwanamke kutaka mmeo awe pamoja nawe masaa 24, siku 7 za wiki, mwaka mzima, miezi 12. Hapana. Mwache afanye yale mambo yampasayo ayafanye, akiyamaliza atakurudia. Wewe una shaka gani? Mtu kakuoa, umewekwa ndani, una presha ipi tena? Kwa kufanya hivyo utaonyesha unajali hata zile shughuli anazozifanya kwa kutokumbana wala kumtinga, na penzi lenu litazidi kusonga mbele. Kwa kifupi, hizi ndizo sifa zinazompasa mwanamke kuwa nazo na kuwa bora zaidi. Je, mwenzangu na asilimia ngapi kati ya nilizozitaja?
Usisite kukomenti unazo ngapi, au umepata 5% au 10. Sidhani kama yupo ambaye ana 100% kati ya zote ambazo nimezitaja. Sidhani. Kama yupo nitafurahi sana kumuona katika komenti yake. Kama yupo mtu mwenye 100% za sifa nilizozitaja, ningependa kumfahamu kupitia komenti. Asante sana kwa kunisikiliza. Asante pia kwa kuwa naamini hautachoka kupitia video zinginezo ambazo unaziona katika chaneli yetu pendwa, chaneli ya Smart Brain TV. Ukiangalia video moja, angalia na video nyingine. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Asante sana kwa kunisikiliza.